Leo ni siku ya kumshukuru Mungu kwa vile alivyotubariki kwenye mavuno yetu, hivyo kila mmoja aimbe kwa nia ya kumshukuru Mungu. Tumwambie Bwana, tumerudi kwako kwa kushukuru kwa vile ambavyo umetubariki mashambani, kwenye biashara zetu na kazi mbalimbali ambazo Bwana ametupa. Haleluya! Nimerudi tena Yesu. Haleluya! Piga makofi ya juu kwa Yesu. Nataka kusikia vigelegele. Haleluya!
Yenu ya mavuno. Sasa neno letu kama ambavyo tayari tumeshalisema na nitalisema tena kwa wakati huu tunapoanza sasa na ili watutangulie na MC wetu atutangulie kwenye utaratibu huu ambao uko mbele yetu, ni lile lile kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari ule wa 18 ambalo linasema kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lako alilowaapia baba zako kama hivi leo. Amen. Tumwombe Mungu sasa tunapojiandaa kuja mbele zake na kufanya kama jinsi ambavyo ametuamuru na kutuagiza kupitia neno lake. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako tena, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii njema. Asante kwa ajili ya muda huu sasa ambao tumefikia wa kuja mbele zako na kuonyesha utumishi wetu mbele zako na kukutumikia kupitia sadaka zetu za mavuno. Asante kwa ajili ya ratiba yote ambayo imewekwa mbele yetu, na asante kwa jinsi ambavyo kila mmoja amejiandaa katika moyo wake, kwa moyo wake wa kupenda kabisa kukuletea sadaka kwa furaha kubwa kabisa katika siku ya leo. Asante Mungu kwamba kila mmoja ambaye atakuja mbele zako na kufanya kile ambacho umeamuru na kuagiza, kama neno lako linavyosema pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kwamba itakuwa watu wako watakaposikia sauti yangu, wako watakaposikia na kutii, ndipo utakapowabariki. Utawabariki katika mashamba yao, utawabariki katika mifugo yao, utawabariki wanapoingia na kutoka. Ndivyo itakavyokuwa Bwana katika siku ya leo. Kila ambaye anakuja mbele zako Bwana na kutoa sadaka yake kama ulivyoamuru, Mungu nakuomba baraka zako zisipungue, wala asikose wala asipungukiwe kamwe. Uanze nasi sasa katika tendo hili na hata umalize nasi katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru, amen. Basi nitangaze rasmi sasa, tunafungua sasa utaratibu huu wa utoaji wa sadaka ya mavuno katika siku hii ya leo, katika jina la Utatu, jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karibuni sana wageni kwa ajili ya kutuongoza katika utaratibu.
Sasa hivi tutamkaribisha mzee kiongozi atoe risala kwa wageni rasmi. Mzee kiongozi, karibu.
Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Jimbo la Siha, Usharika wa Enngarenairobi. Risala ya sikukuu ya mavuno kwa waheshimiwa wageni rasmi leo tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2023, mtaa wa Ngare mjini. Waheshimiwa wageni rasmi, neno la Mungu katika Wagalatia 6 mstari wa 9 linasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mtume Paulo anachotuangaliza ni tujue kuwa la kwanza, kuna kuchoka katika kutenda wema, hivyo tuwe waaminifu. Kuna kuvuna faida kwa sababu ya kutenda wema. La tatu, umepewa nafasi ya kutenda mema. Mungu anatutazamia leo na daima tutende wema kwake na kwa wanadamu wenzetu. Waheshimiwa wageni rasmi, sikukuu ya mavuno ni jambo lililoasisiwa toka zamani za Agano la Kale. Mwanzo kabisa tutakumbuka habari ya Kaini na Habili ambao walimtolea Mungu mavuno. Mmoja alitoa mavuno ya ardhi na wa pili mazao ya mifugo. Na Biblia katika Mwanzo mlango wa 4 tumeelezwa matokeo ya sadaka yao. Hivyo sadaka ya mavuno imetolewa tangu zamani hizo hadi leo, na kila aliyetoa alitazamia baraka kutoka kwa Mungu Mwenyezi aliye muumbaji na mhifadhi wa vitu vyote. Waheshimiwa wageni rasmi, wazo la sikukuu ya mavuno limekuwepo katika usharika wetu miaka yote, kwani usharika huu ni sehemu ya kanisa la Mungu hapa duniani. Baadhi ya mitaa wametoa sadaka hii ya mavuno kwa taratibu wa kuwa na wageni rasmi, na usharika umeona ile mitaa yenye utaratibu huu imekuwa na matokeo chanya. Hivyo baraza la watumishi walipendekeza wazo hili la kuwa na wageni rasmi Katika sikukuu ya mavuno liwe kwa mitaa yote, na wazo hili liliridhiwa na kamati ya watendaji ya usharika. Hivyo kamati tendaji ya usharika wakatazamia leo tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2023 iwe ndio kilele cha sikukuu ya mavuno kiusharika. Waheshimiwa wageni rasmi, kwa miaka kadhaa usharika umekuwa ukiendesha kazi zake hasa zile za Injili kwa shida na hata wakati mwingine kushindwa kuwalipa watumishi posho zao kwa wakati. Hivyo tunaamini kwa kazi hii itakayofanyika leo itawezesha usharika kumudu majukumu yake, na tukijua kanisa limekabidhiwa wajibu huu wa kueneza Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20. Hivyo lengo la mtaa wetu katika sikukuu ya mavuno ni kupata kiasi cha shilingi milioni 7. Ni imani yangu kuwa Mungu atatuwezesha kwa ushirikiano na wanamtaa kufikia lengo hili. Tunawaalika tuje mbele za Bwana kwa moyo wa ukarimu na hiari. Soma neno kutoka Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 7 na wa 11. Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yake. Kwa heshima naomba kuitoa kwa niaba ya Baba Mchungaji Tumaini Tarimo, mchungaji kiongozi wa mtaa huu, kwa wageni rasmi, naomba ukabidhi.
Makofi jamani sana, kabidhi risala kwa wageni rasmi. Nashukuru. Nashukuru, anakabidhi pale, anatoa mkono pale kwa wageni rasmi. Akishamaliza sasa, tamkaribisha mmoja wa wageni rasmi atupe neno. Mmoja wa wageni rasmi, karibu ili uweze kutupa neno. Karibu. Baada ya hapo jamani, watu wataanza watoto. Wakitoka watoto watakuja kitongoji A, C, kati, ng'ambo, wageni pamoja na wageni rasmi. Karibu mgeni rasmi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nadhani kama tulivyosomewa historia, leo ni sikukuu ya mavuno, lakini katika sikukuu ya mavuno tumeona kuna vitu ambavyo vipo ndani yake, ikiwemo vizuri. Ya maana nataka tutoe vizuri ili kuondoa changamoto ya kuwalipa watumishi. Na naamini mtumishi anapokuwa ametunzika vizuri, na sisi pia tunakuwa na amani, si ndio jamani? Sitakuwa na mengi ya kusema kwa sababu somo la utoaji limefundishwa sana kwa kipindi hichi chote. Limefundishwa na mchungaji wetu, hata kuingia YouTube utakuta pale. Leo mchungaji ndio amemaliza kabisa, amepiga misumari ya kutosha, ametufundisha kabisa na ametuondolea na zile roho zinazotufunga funga. Si unajua kuna watu wengine wanavunaga na hawajui kama wamevuna. Yule shetani anasababisha hujui kama umevuna. Una hela alafu hujui. Shetani anasababisha una hela alafu hujui. Hauwi smart, watoto wakae vizuri, watoto waende shule vizuri, ukae vizuri na familia. Zote hizo changamoto na ni shetani anakuwa ndani ya maisha yetu. Mimi niseme tuna utaratibu wa utoaji kwenye shughuli zetu zote za utoaji kuanzia harambee, lakini hata mavuno tumeona tunaanza na watoto. Ni kwa nini tunaanza na watoto? Tabia nzuri napenda tuwafundishe na tuwarithishe watoto wetu, si ndio jamani? Lakini tabia mbaya tusiwarithishe. Na kama tuna tabia mbaya, na sisi tuombe Mungu tutoke huko tukae katika mstari mzuri. Ndio maana siku moja nilisema usipokuwa unakuja kanisani, Huwezi kumuuliza kwa nini mtoto wako aje kanisani. Majibu ni mepesi tu. Kwa nini hujaenda kanisani? Hata babangu aendagi. Utamchapa? Kwa nini hujaenda kanisani? Mamangu aendagi. Utamchapa?
Hapana.
Cha msingi ni mama aende kanisani, afu mtoto amfuate nani? Mama kanisani. Baba aende kanisani, hivyo hivyo mtoto naye atamfuata baba. Mimi kwa machache haya niseme tumepokea jukumu hili na tulishakutana tukayajenga kwa namna tulioweza, lakini naamini kwamba kuna huku West Kilimanjaro tunalima mazao tofauti tofauti. Kuna mazao ambayo tayari yameshavunika na kuuzika, kwa maana ya viazi, karoti, njegere, maharage kwa wale waliowahi, lakini kuna ukanda ambao bado watu wengi hawajavuna kwa maana ya ngano na mazao mengine. Kwa hiyo usije ukasema siwezi kutoa. Toa ahadi, lakini tunaamini ile ni nadhiri yako kwa Mungu. Na inatakiwa baada ya muda uje ufanyeje? Ulipe ile ahadi utakayokuwa umeitoa leo. Kwa machache hayo basi na yale maneno na sala mchungaji aliyofanya, tunatangaza kwa harambee yetu imefunguliwa rasmi. MC, tunaomba kuendelea kwa taratibu. Karibu.
Nashukuru mgeni rasmi, jamani, makofi. Haya, sasa tutaanza na shule ya Jumapili. Jamani, washarika leo tuko nyumbani mwa Bwana, hatuna haraka. Tunatamani watoto waje hapo wataje majina yao, watoe kile kiasi walichoandaliwa. Walimu wa Sunday school, tunaanza na shule ya Jumapili. Tukitoka shule ya Jumapili tutakuja kitongoji A, wewe hapa umeshajipanga. Tukitoka kitongoji A tutakuja kitongoji B. Pita huko mnaenda kukaa kule. Unatoa mkono kwa wageni rasmi hapo mnaenda C karibuni. Kitongoji C karibuni. Hapa anawapa mkono wageni rasmi bibi, karibu. Karibuni, karibuni kitongoji C. Kitongoji C ndio hao jamani, wanawapa wageni rasmi mikono. Tuwashangilie jamani. Kitongoji cha kati mkijiandaa. Kitongoji cha kati mkijiandaa. Na mkishatoa jamani, mwinjilisti alivyosema, watu tubaki, bado ibada inaendelea, kuna chai, kuna mambo mengi, kwa hiyo mtu asitoke. Karibuni kitongoji cha kati. Kitongoji cha kati karibuni. Hamna hata kanyimbo jamani. Rafiki yangu wewe katika safari yangu natembea na wewe pamoja, pamoja na wewe pamoja. Wazee wa hicho kitongoji na viongozi wa jumuiya, njooni mpokee hivi vitu vilivyoletwa, mvitenge mahali ambapo wakati wa kufanya mnada mtaviona. Wazee wa kitongoji cha kati na viongozi wa jumuiya. Kitongoji cha Ng'ambo, karibuni kitongoji cha Ng'ambo. Baba tunakushukuru kwa kuwa umwema Baba. Baba tunakushukuru kwa kuwa umwema Baba. Umwema Baba. Umwema Baba. Umwema Baba. Umwema Baba. Kitongoji cha Ng'ambo ndo wanamalizia hapo, wanatoa mikono kwa mgeni rasmi ambao hawako kwenye hivi vitongoji vilivyosomwa. Tunawakaribisha wageni wetu na wenyewe watutolee mchango kidogo wa mavuno. Karibuni wageni wetu.
100,000 kwa mara ya tatu gunia la ngano.
Kitongoji A tunaomba uende kwa mwangukia walionunua na ili pia itolewe.
Kwa mara ya kwanza na 30. 230,000 kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, makofi.
Makofi jamani kwa dalali.
1,000 kwangu. 1,000 kwangu. 1,000 kwangu, stop.
Haya.
Tatu kwa ya wageni. 3,000 kwa ya wageni. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mwenyekiti apokee.
Tunaomba tuendelee. 200,000. 200,000 mbao kwa mara ya kwanza, shilingi 200,000. 200,000 kwa mara ya pili, 200,000 kwa mara ya tatu.
Nashukuru. Nafikiri kitongoji A kimeisha.
76,500. 76,500 kwa mara ya kwanza. Kwa 77 kazuri.
Kitongoji A tumepata jumla ya shilingi 416,000. Makofi. Kitongoji B wamepata jumla ya shilingi 387,000. Makofi kwao. Kitongoji C wamepata 141,000. Kitongoji cha Ng'ambo wamepata 282,000. Kitongoji cha Kati wamepata shilingi 267,000. Sunday School shule ya Jumapili wamepata jumla ya shilingi 84,400. Na wageni wetu wamepata shilingi 101,000. A hizo nilizosoma ni keshi, tunakuja ahadi sasa. Ahadi kitongoji A wana shilingi 300,000, kitongoji B wana shilingi 100,000, kitongoji C wana shilingi 10,000, kitongoji cha Ng'ambo wana 16,000 na kitongoji cha Kati wana 25,000. Kwa hiyo ukijumlisha jumla ya keshi tulionayo hapa mezani ni 1,768,400. Makofi. Na ahadi ni shilingi 451,000. Keshi 1,768,400, ahadi 451,000. Ndugu wageni rasmi, naomba niwakabidhi maiki ili mmalizie.
Basi kwa sikukuu yetu ya mavuno tulikuwa tumetarajia kupata shilingi milioni 7, lakini leo kwa washirika tumepata shilingi 1,718,500. Ahadi shilingi 451,000. Wageni rasmi ambao tuko 11, kila mtu alitamka mwenyewe anachoweza kutoa kwa jinsi Mungu alivyombariki. Kwa sisi 11 tukapata jumla ya shilingi milioni 5,800,000, ambapo tuna keshi shilingi milioni 3,100,000, ahadi shilingi milioni 2,700,000, ahadi za ukweli hamna itakayopotea hata moja. Kwa hiyo sasa tukijumlisha hapa keshi jumla kuu tuna shilingi 4,868,400. Hii ni keshi tuliyopata siku ya leo. Jumla ya ahadi ni shilingi 3,151,000. Na hizi pia ni ahadi ambazo tunaamini hamna itakayopotea, maana vingine ni vitu ambavyo watu wamechukua wenyewe, na tunatoa tu wiki moja kwa Jumapili watu wamekamilisha kulipa hizi fedha. Kwa Kwa hiyo tukijumlisha ahadi na pesa keshi tukishazikusanya ambazo Jumapili tutawapa hii hesabu, jumla itakuwa shilingi 8,019,000. Kwa hiyo katika ile milioni 7 tumepata zidio la shilingi 1,019,400. Ni sawa na asilimia 115 ya mapato yote. Kwa hiyo ndugu zangu, kama wageni rasmi, nadhani tunawashukuru wote mliotoa kwa moyo, na hata wale ambao hawajatoa, tumefungua mlango, karibuni mumtolee Mungu. Kumtolea Mungu kuna faida. Mungu ana njia nyingi za kuchukua fedha zake. Utafurahia msimu huu umepata milioni 10, ukamnyima 500,000, anakuvutia mvua chache mwakani anachukua 8. Milioni 8 anaacha hapo moja, unaendelea kupambana tena. Kwa hiyo tumtoleeni Mungu kwa uaminifu. Wainjilisti, wachungaji wametupa elimu juu ya utoaji. Kwa hiyo mimi sina mengi, niwashukuru wote na nizidi kuombea Mungu awabariki katika njia zenu zote za utafutaji. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante mgeni rasmi. Jamani, naomba tuwatoe wageni rasmi warudi kwenye nafasi zao kwa ule wimbo tuliopita hapa sasa hivi, wema wake Mungu, ili na vijana wa
Samani MC, tunaomba kwanza wabaki hapo hapo watakiwe baraka pamoja na washarika wote.
Sawa.
Ndio. Ila kabla ya hapo tu nitoe neno la shukrani kwa waamini wote, zaidi sana kwa wageni rasmi. Niseme Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na niombe sana wale ambao mmenunua vitu vya mnada, mnaona hesabu zimetolewa mlioahidi, tuombe siku ya mwisho ni Jumapili ya tarehe 30. Kila kitu kiwe kimelipwa kiende mahali pake, tukijua pia tutatoa taarifa ya mwezi wa 7, tutoe taarifa iliyokamilika. Barikiwe sana na Bwana Yesu. Amina. Naomba wageni rasmi msimame, mgeukie huku vijana, muhamishe hivi viti na meza, lakini mpite huko kabisa, kwa sababu mlikuwa mbele yetu, mwe mbele yetu pia. Vijana mtoe hivi viti na meza, tunapoimba mbele inaendelea fungu moja.
Mungu awabariki na kuwalinda, na Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, na Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani yake. Na baraka hizi nawatakia katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana wageni rasmi kwa niaba ya wale wengine wote ambao wametoa, basi nawashika mkono wa kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mmeweza kuifanya.